Halo, katika mambo ambayo sasa yanaendelea na unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kumuhusu mhadhiri mkubwa kwa Tanzania na kwa East Africa kiujumla, almaarufu kama Dr. Sulle. Ni mhadhiri mkubwa sana na ni mashuhuri.
معنى خاصا، ولكن الانتخاب الرئيسي سوف يحكم في قائمته تغييرا كبيرا في استراتيجية إيران في منطقة الشرق الأوسط والعالم.
Nadhani watu wengi sana wanamfahamu huyu mhadhiri, na siku hizi amekuwa akizungumza katika media nyingi sana na akihojiana na watu tofauti tofauti wa media.
سوف يجيب المستقبل عن هذا السؤال ويوضحه.
Sasa kuna jambo limejitokeza. Je, Dr. Sulle huyu amekuwa Shia? Ni jambo ambalo linashtua kidogo, lakini lazima tutamsikiliza Dr. Sulle mwenyewe atuambie, je, umekuwa Shia au hapana? Lakini kuna vitu kabla hujamsikiliza Dr. Sulle utaweza kutizama kusikiliza vitu ambavyo alivyoongea Dr. Sulle, ni mikadimati ambapo sasa unatoa natija kwamba huyu mtu amekuwa Shia au hapana. Sikiliza akisema kwamba siasa na dini ni kitu kimoja na Uislamu ni siasa kamili ya maisha ya mwanadamu, na ametolea mfano mkubwa ambao unabidi uigwe ni siasa za nchi ya Irani, lakini hataki kujiingiza katika migogoro ya madhehebu na Shia. Nadhani hataki watu wafahamu itikadi yake inaegemea wapi. Kwa hivyo ukikusanya hii mikadimati utatoa natija kwamba Irani ndiyo nchi ambayo inawakilisha Uislamu duniani, na kwa hivyo wao wametengeneza maisha bora ambayo yanaweza kumhudumia Muirani mwenyewe na kuihudumia dunia kiujumla. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya mwenyewe Dr. Sulle. Unaweza kumsikiliza Dr. Sulle mwenyewe, bonge la mhadhiri leo limekuwa Shia.
Unawazungumziaje mashehe baadhi yao wanaojihusisha na dini na siasa? Wanaweza kuchukua mambo ya siasa wakaleta kwenye misikiti au mapadri, wachungaji wakachukua siasa wakapeleka makanisani.
Swali zuri kweli, katika maswali nimewahi kuulizwa mazuri duniani na ili hapa moja. Uislamu na siasa ni kitu kimoja. Yaani Uislamu ni siasa kamili ya maisha ya mwanadamu. Kwa sababu Muhammad alikuwa na vyeo hivi: amiri jeshi mkuu, rais wa taifa, mwanasiasa wa kidiplomasia na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Uislamu na siasa ni kitu kimoja. Na nataka nikuambie, siasa za Kiislamu katika dunia ni bora zaidi kuliko siasa za kisekula. Ukitaka kuamini ubora wa siasa za Kiislamu dhidi ya siasa za kisekula, angalia siasa ya watu wa Irani. Irani taifa la Kiislamu, achilia mbali umadhehebu wao. Yaani yale magomvi ya kidhehebu ya Sunni na Shia weka pembeni. Unajua duniani hakuna nchi ambayo imefanyiwa vikwazo zaidi na Umoja wa Mataifa kuliko Irani kwa sasa. Ndio muda mrefu zaidi wako kwenye vikwazo kuliko nchi yoyote. Lakini Irani wana teknolojia za juu pengine kuliko mataifa yaliyo huru kwa miaka mingi tangu walipopata uhuru, kwa sababu ya kutambua siasa. Irani wana nyuklia zao, Irani wana vyuo vyao, Irani wana kila kitu chao. Irani miaka yote hawaruhusiwi kuuza wala kununua nje, lakini Irani wana kila kitu kinachohitajika kuendesha dunia na maisha yao. Siasa ya Kiislamu inafaa kuitumia, na mtu yeyote mwenye siasa ya Kiislamu anakuwa na diplomasia. Yaani mtu anapokuwa Muislamu alafu akafanya siasa, basi mara nyingi matokeo ya siasa yake inakuwa bora sana. Sitaki kutoa mifano, lakini wenyewe mnajua. Mtu akiwa Muislamu alafu akafanya siasa huku Muislamu anakuwa bora sana. Mimi napendaga kutoa mfano mdogo tu. Jakaya Mrisho Kikwete ni Muislamu, kasoma dini kidogo, alikuwa mwanasiasa. Ndio rais pekee alikuwa anaweza kutukana huku anacheka. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Lakini yule ambaye alikuwa nje ya siasa ya Kiislamu, ukimtukana unakwenda ndani, utakimbia nchi tu. Au bado unielewi?
Nakuelewa na nakusikiliza.
Siasa za Uislamu na siasa ni pete na chanda. Na mwanasiasa mzuri ni yule anayejua Uislamu na Qur'ani vizuri. Huyo ndo mwanasiasa mzuri, kwa sababu kwanza atajua haki za binadamu kwa misingi ya Mungu. Kwa kila kiumbe atampa haki yake. Kwa hiyo mimi niseme tu yale maneno ya kizamani ya kijinga yale kwamba kiongozi wa Kiislamu haruhusiwi kugombea mambo ya siasa, haya mpita na wakati. Shekhe, unaweza kuchukua fomu hata ya uwaziri, chukua. Chukua, kwa sababu wewe ni mchango katika jamii. Utaniambiaje mwanadini hawezi kuongoza siasa? Mtu ambaye anaweza kufanya doria moyoni, mtu ambaye anaweza kumzuia mtu asifanye dhambi uchochoroni peke yake, atashindwa kumuongoza mtu alipe kodi? Mwanadini anaweka doria katika nafsi ya mwanadamu. Mwanasiasa anasimamia bodi ya mwili wa mwanadamu. Nani kiongozi mzuri? Anayechunga doria katika nafsi, anayechunga doria katika bodi. Katika nafsi, wa nafsi yuko zaidi, kwa sababu wa nafsi anakuhofisha jambo unaweza kuliogopa kulifanya hata ukiwa peke yako. Kama watu wangeshiba imani ya Mungu, polisi wasingekesha usiku kucha wanapita na mabunduki kulinda watu. Watoto wa watu wale wanapigwa baridi, wanataka walale na wake zao. Ndio maana nchi za Kiislamu zinazofuata misingi ya Kiislamu hakuna doria ya polisi mtaani. Ya nini? Mimi nakupa mfano, Komoro sio nchi ya Kiislamu, hakuna kibaka. Wallahi Komoro hakuna kibaka. Komoro, toka nje, acha nyumba yako wazi, ina TV, ina simu, wiki mbili utaikuta kama ilivyo. Uko kwenye daladala, angusha simu. Hizi za kwangu hizi si za milioni 2 2 na milioni 3 hizi simu. Angusha kwenye daladala, utapigiwa simu, unaitwa njoo chukue simu yako. Komoro iko hivyo. Komoro tembea saa 8, saa 9, saa 10 alfajiri, huku tani na polisi wala mtu atakuuliza umetoka wapi, hakuulizi. Lakini niambie wewe, katisha Tandale saa 5 usiku, umevaa saa ya 2500, utarudi nyumbani na suruali pia imechanika. Mahali popote dini ya Kiislamu imetawala kwenye mioyo ya watu, basi amani na salama vina nafasi kubwa. Uislamu una mafundisho makubwa sana kwenye siasa kuliko imani yoyote duniani.